Naam, tuko hapa leo Global TV Online, tunaye dada anayefahamika kama Flora Limo maarufu kama Mbutananga, kama ambavyo watu wengi wanamfahamu kwenye mitandao. Tuko hapa kwa sababu ana malalamiko yake ambayo anataka kuzungumza na sisi Global TV. Flora, habari?
Nzuri.
Karibu Tanzania. Una muda gani tangu umefika Tanzania?
Sasa hivi karibia wiki 4 sasa hivi.
Nini hasa lengo la kuwepo hapa? Tunafahamu kwamba umekutana na matatizo ambayo yametokea, labda mtazamaji anataka kufahamu sasa.
Kuna dada mmoja hivi ambaye anaitwa Isha BUHETI ambaye alikuwa na birthday yake. Sasa mimi nikasema nataka nimsurprise kwa sababu hajajua kama niko huku. Nilikuwa sijapost kama niko huku. Kwa hiyo mimi nikaenda kumpa surprise ambaye ni siku ya pili I think after her birthday yake. Ndio nikajifanya kwamba ni mtu mwingine tofauti, aenda kula, nikaagiza chakula, nikamwambia niwekee kama hajui ni mimi lakini. Nikafika pale mimi nikachukua tu bajaji, wale si wanapafahamu, shatu namba kila kitu. Ndio bajaji ikanipeleka mpaka kwake. Nikafika pale ndio basi akawa na shock, jamani Flora nini nini, unajua ni ile tu sasa nimejua ni mimi. Basi kanipokea pale vizuri, ndio wakaja sasa I think baadhi ya wasanii wenzake wana act movie. Wakaja wawili. Mmoja tu akaja hivi mweusi mweusi hivi. Akaja akaanza kusema, dada jamani mweusi nimempenda sasa mimi. Sasa tumekaa tu pale, bado tumekaa tunacheka cheka nini, nimeshamaliza kula. Ndio sasa huyo kaka hapo hapo akaniambia naomba namba yako ya simu. Anaitwa, ndio nilimuuliza basi anaitwa nani, akaniambia anaitwa NIVA. Na ndio one of the movie, wana act movie pamoja, wamekuja pale kushoot movie na Aisha na wenzake. Ndio akaniambia anaitwa NIVA. Haya, sasa nikamwambia unaishi na nani? Je, umeoa nini na nini? Akaniambia mimi sijaoa, lakini naishi na wazazi wangu, baba na mama. Nikamwambia kwani una miaka mingapi? Yaani hizo ni chat eh. Kwa una miaka mingapi? Akaniambia na miaka 35. Lakini pia nilikuwa na mke kanikimbia, nishawahi kuoa, mke wangu kanikimbia. Ndio nikawa nacheka. Yaani hapo tuna chat tu, you know. Sababu sasa watu washakuja kuja eh. Basi mimi nikaona tu fresh na anajulikana pale. Ana tu sio mbaya ku hang out na yeye. Mwisho wake sasa, kwa sababu nilikuwa na connection na huyu sasa Aisha. Akina Aisha sijui rafiki yake anaoa, walitualika sasa. Baada ya kutosa kwenye hiyo harusi, ndio sasa tumekaa pale. Ndio sasa Aisha akaja akasema nini? Kaka amesema anataka kukuengage. Umeona? Huko huko kwenye hiyo harusi. Kwa hiyo anataka nini? Anataka pete yako ambayo nani, tunataka pete ambayo itakutoshea wewe tukinunua hiyo pete.
Kipimo.
Kipimo cha pete yako sawa. Nikamwambia zile pete alizovaa amechukua za kwangu, zile pete mbili ni za kidole hicho. Kwa hiyo mwambie achukue moja, naweza kuchukua moja mkachukua kwa ajili ya kipimo. Pale pale sasa ndio anapiga kelele huko nani Aisha sasa. Vigelegele sijui nini nini, sasa nishaanza kuwa wifi sijui nini nini, unaona? Afu kumi ni mama chungu, lakini unaogopa kuambia, unajua.
Kwa sababu kidogo na wewe, lakini mapenzi yalikuingia. Yaani ile kama wachana na hayo maumivu mwenyewe, kama ukaona kama tunaweza kufiti naweza kuwa mume.
Sio hivyo, yani naona kama ni kuna vitu mimi walinichanganya changanya, ama vitu ambavyo mimi nilikuwa nafanya ambavyo sio, unajua, japo unaona yani hapa sio comfortable, yani sio kitu yani nafanya mimi kwa kupenda, sijui unanielewa. Yani naona kama kuna kitu fulani hivyo watu wanakuchanganya, wanakufanyia, alafu yani unaingia tu, yani hata ufikirii, sijui unanielewa. So alivyoanza sasa mambo ya pete, akaanza kuniambia oh, hiyo nani, baada ya kumaliza sasa huo usiku huo sisi tukaondoka tena. Ndio sasa akaanza kuniambia kwamba yeye anataka nini? Nataka nimkopeshe hiyo milioni 2 ya pete, pete atanunua kama Elizabeth Michael, lakini iongezwe jiwe. Umeona, lakini ya kwangu ataongeza jiwe. Kwa hiyo nimkopeshe milioni 2 kwa ajili ya hiyo pete na vitu vingine ambavyo ataweza yeye kufanya, najua atafanya nini. Nikamwambia okay sawa. Kaniambia na tutakuwa na Aisha. Na Aisha kweli kasema ndio tutaenda na kaka kununua hiyo pete.
Sasa ushaona mimi vile walivyonichanganya eh? Sasa mimi kaona tu acha nione tu mwisho wa vitu. Yaani nafanya sasa hivi nafanya vitu ambavyo najua mimi kweli nikakuta kitambo shajichomoa, hata kama ni kwa sababu mtu ushamkataza, ushamwambia sitaki kufanya na anakufanya na umeumia. Sasa sijui kwa nini mwenyewe sijaenda hospitali, mwenyewe sijakataa, yani sijui imekuwaje mpaka yani ikafikia hapo tulipofikia sasa kwa pete. Hiyo tarehe 24 sikuona pete, ndio akaanza sasa, ndio tukaenda hiyo tarehe 24 tukaenda, nikamwalika rafiki yangu Isha Mashauzi. Nikamwalika sasa kwenye tukakutana, nikamwambia naenda kutengeneza kucha, naye akasema anakuja. Ndio naye akatengeneza kucha, nikalipa, nikamlipia yeye na mimi, tukaondoka. Sasa akawa anaongea na NIVA sasa. NIVA akamwambiaje, basi mpeleke mke wangu akanunue nguo apendeze. Umeona, mimi nitakuja, nyinyi nendeni sehemu mtakaa, mtaniambia wapi, mimi nitawafuata. Mimi niko wapi? Kariakoo. NIVA sasa namwambia nini? Namwambia Isha Mashauzi. Haya, tukatoka huko kutengeneza kucha na Isha Mashauzi, tuka drive tukaenda sehemu alikuwa sijui anaenda kuchukua watu wake, anawapeleka sehemu wakapime nguo za harusi. Tukatoka hapa, afikiri ni nyumbani kwake kama sijakosea. Tukaenda nao sasa, wakaenda kupima nguo zao za harusi. Mimi nguo nilikuwa nahitaji haikuweko pale. Tukamaliza, tukaenda sasa kwenye ile duka lenye nguo kama hiyo nilikuwa nahitaji. Tukakuta wamefunga. Tukampigia NIVA, wamefunga. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea wapi? Governor, utatukuta pale Governor. Yeye kasema yuko hotelini tayari kalala. Umeona? Lakini baadaye akaja akatufuata Governor, akakuta tumeshakaa, tumeshaoda vinywaji vyetu, tumeshaoda vyakula. Sasa mimi niko na watoto wa kakaangu. Nishaambia sasa safari ya Moshi hamna, kuna kuingia nchi, kuna kuingia nchiwa. Sasa hiyo tarehe 25 wanasubiri afu tuende wote Moshi. Ndio nikaenda nikachukua vyumba, wao wakawachukua chumba chao, nikawachukulia chao, na mimi na NIVA tukawa tumechukua chetu. Ili tuamkie hapo ndio tuende wapi? Yeye alisema amepewa ofa Bagamoyo. Kwa hiyo tunaenda Bagamoyo, ndio tutaenda kufungia hapo hiyo, ndio tunaenda kufanyia hiyo engagement Bagamoyo. Kwa sababu amepewa ofa na rafiki yake mwenye hoteli huko Bagamoyo. Kaambia sawa. Lakini sasa hapo tulivyokaa sasa mimi akaja akakaa akasalimia wale watoto wa kakaangu, ndio sasa wameonana kwa mara ya kwanza. Kwa sababu tangu mchana wameshakuja, lakini yeye haonekani, sijui yuko kwenye shughuli zake huko. Basi hiyo jioni sasa tumeshamaliza kula kula, naye akaja akaagiza konyagi zake mbili, konyagi yake moja ya kwanza. Alafu baadaye tumekaa naye akaniambia sasa baadaye akaniambia basi nipe hela kama kawaida, nimeshakwambia mimi ndo nalipa bili. Mimi kachukua tu ile bila hata kuhesabu. Marundu, unajua hela za Tanzania ni nyingi nyingi, mimi kampa tu hela zote. Ni hivyo sasa. Baadaye akaletwa sasa ile bili. Kwa sababu ananiambia nimuongezee nyingine. Na mimi nishachukua hela nyingi tu, akaniambia ongeza zingine. Mimi nikampa, yani pale pale tu tumekaa naye, unajua unaweza kuchukua kitu hivi na ukampa mtu hivi, mtu ajui nini kinaendelea. Kampa zile hela. Yeye ndo akalipa ile bili, ilikuwa sijui ni 150,000 kama na nusu I think. Akalipa yeye. Haya, tukamaliza pale, tukaanza kuongea sasa, unajadiliana inakuwaje kesho nini. Akasema kesho shughuli itakuwa wapi? Saa ngapi? Saa 10. Mtoto wa kakaangu akasema sasa kama shughuli ni kesho saa 10, mimi naomba niondoke ili niwahi kanisani kesho, mimi nitawafuata baadaye. Nikamwambia sawa, yule mtoto akaondoka. Tukabaki sasa mimi na mmoja, mimi na NIVA na marafiki zake. Yaani meza ilikuwa ishaanza kujaa pale nini, kila mtu anakuja rafiki zake, Isha Mashauzi. Haya, sisi tukaondoka sasa jioni jioni, sisi tukasema nini tuondoke. Tukaondoka. Sasa tumeondoka watatu, mimi, mtoto wa kakaangu na NIVA. Na yeye keshachukua na zile bili, mimi sikujua kama keshatoka na zile bili, japo ameshalipa kachukua na zile receipt za bili. Tukaaga kina Isha kaambiwa basi uje saa 3 hotelini uje mchukue ili mkachukue nguo. Basi tukaagana na Isha. Mpaka leo tena sijamsikia mimi Isha Mashauzi. Sijamsikia tena. Na hiyo asubuhi hata sijamsikia, hata hajaja wala nini. Sawa.
Mimi hata si, yani baada ya saa kurudi hotelini. Tukarudi watu watatu tukaingia kwenye hicho chumba changu na NIVA. Kwa sababu tulikuwa tumechelewa saluni, kutengeneza kucha, niliweka kila kitu kule. Pamoja na mabegi ya wale watoto tuliweka kwenye room moja. Sasa baadaye ndio sasa tukaingia pale, mtoto akamwaga, mtoto kakangwe akamwaga NIVA. Nikamwambia sasa mimi ngoja nimpeleke kwenye room yake, msindikize. Mimi nikaondoka fresh tu, karudisha mlango, nikampeleka mtoto chumba chake. Tumekaa, nimempeleka, tumeagana, amelala zake, mimi nimerudi na nikakuta nini? NIVA akafunga mlango, sikuweza kuingia. Nikagonga afungui, nikagonga afungui. Nikasema unakosea room. Umeona, nikashuka chini kwenda kuhakikisha kama ndio hiyo room tuliopo, kama sijakosea, maana nimegonga sana afungui. Nilivyoenda reception ndio sasa wakampigia, akamwambia mfungulie mwenzio basi. Ndio mimi nikapanda juu, nikakuta mlango uko wazi, nikaingia, nikamkuta kakaa chini, kakaa kwenye sofa. Hajasema kitu wala hajaniongelesha kitu, hata ile pole au nini, yani nothing, hakuongea chochote. Basi mimi nikapita. Alafu hapo mimi naumwa Nikamwambia nikamwambia unajua mimi naumwa. Hata sijui nini. Akaniambia lala, kama unaumwa lala. Sasa mtu haongei afanye nini na ashaanza kunigombeza. Kuna mambo ya kuingenjiwa kweli hapa, yani ndio hapo, yani nikajiuliza kesho ndio mtu mnaenda kuingenjiana, alafu huku mnagombana mambo ya bili na hela ni yako tena umelipa. Sasa alafu haongei, yuko tu kwenye simu. Nikajiuliza hapa nitakuwa vile uncomfortable, alafu mimi naumwa. Nimekaa pale kitandani nikachukua simu nikamtextia mwanangu, nikamwambia Mungu nimenuniwa. Yule mtoto naye keshalala hajanijibu. Nikasema tu isiwe tabu, ngoja nichukue mabegi yangu nikamgongee, labda yule mtoto ataamka. Mimi nikachukua mabegi kamuaga pale, haongei. Sasa hivi ameshajilaza kitandani pale, haongei na mimi afanye nini? Nikamwaga, nikamwambia basi mimi naondoka. Hakuongea chochote. Nikachukua mabegi yangu nikamwacha kule chumbani. Basi nimekaa yani asubuhi kumekucha sasa. Yule mtoto ndio kashtuka sasa, nakuta anaanza kunitumia message, uko wapi jamani, pole, sikujua imekuwa hivi. Anasema sasa zile message na miss call nilikuwa nimeshampigia maskini. Ndio nikamwambia niko hapa, ndio akaja sasa chumbani. Hata tujalala. Ambayo ni Christmas Day hiyo. Ndio akaja pale nikamuelezea elezea, lakini sikumuelezea mambo hivyo, sikutaka aumie, unaona. Nikamwambia basi wewe nenda tu kaendelee na shughuli zenu, mimi nitakujulisha nitaendelea, alafu tutaanza safari ya Moshi. Nachukua sasa pochi ili nimpe hela aende sasa akafanye mambo yake nini. Sasa nafungua pochi, tumekaa naye hivi, nafungua pochi, naona ile hamna hela ndogo, yani sasa hivi nimetoa kama 400,000. Sasa hivi naona hela ndogo. Sawa. Akaniambia, shangazi, mbona hela zimepungua hivi? Ulikuwa na hela nyingi, hizi zimetoa jioni jioni. Mbona naona kama hela hamna sasa hivi? Nikamwambia, nikaanza kufikiria, unajua nikazitoa sasa, nikatoa mfuko mmoja nikaona kweli hamna hela zimepungua. Ndio nikatoa hapo 60,000 nikampa yule mtoto. Nikaanza kufikiria, nikaanza kuzihesabu pale pale, nikaangalia zile paundi kwenye ile pochi. Sasa nilikuwa nimeweka pia paundi. Nikakuta sasa hamna, kumebaki paundi ngapi? 160. Kwa hiyo zile zote 700 akishatoa zimebaki 160. Ina maana kwamba zimebaki, ametoa ngapi? Ametoa paundi 540, si ndio? Kama sijakosea mahesabu. Yeah. Kwa hiyo na hizo kazitoa. Kwa hiyo wakati amenifungia mimi ndani kule, ndio sasa alikuwa anaiba hizo hela. Na kwa sababu kila kitu kilikuwa pale mezani.
Kwa hiyo baada ya kufahamu kwamba tayari umekwisha poteza kiasi hicho cha pesa na ukiwa una mtu ambaye unamuhisi ni NIVA, ulifanya nini?
Ndio sasa niliamua sasa mimi kwenda polisi. Kwanza nilimpigia NIVA, hakupokea. Yaani sio hakupokea, yani simu haipatikani, sijui haipatikani. Unajua ile umpigia mtu alafu hamna mawasiliano yote. Simu inakata ama haipokeleki au yani yeah. Basi mimi nikaamua nini?
Kuachana nayo. Baadaye tena kidogo nikatuma message. Nikamwambia mimi nataka pete, nataka hela zangu zini. Sijui mapaji, nataka hela zangu sijui za pete. Umeona, sasa mimi nishaona hamna mawasiliano hata hajanitafuta. Nikamtumia tu message, nataka hela zangu za pete, hamna mawasiliano.
Kwa nini hukumdai na hizo kiasi ambacho umepoteza jumla?
Kwa sababu sasa mimi na hasira hajajibu, niona tu ngoja nijibu moja. Akijibu ndio sasa uanze kumjibu na zingine. Sababu ushapiga simu haijaenda, hujapata mawasiliano. Nimetuma ile message hajajibu. Sasa huwezi kutuma message nyingi nyingi wakati hata ya kwanza hujajibiwa. Sasa nilikuwa namsubiria ajibu hiyo, alafu sasa zingine zingine zingine, unajua umeanza sasa ile mambo ya kujibiana kuulizana, lakini sikufanikiwa. Nikasema sasa acha nini? Nikauliza ile reception kituoni hapa ni wapi cha polisi.
Naomba nikukatishe kidogo. Kwa kipindi chote hiki mlikuwa mambo yenu mkimshirikisha Esha BUHETI. Umegundua umepoteza kiasi cha pesa, lakini pia umeshaona kwamba hapa hakuna kuvalishana pete. Ulimtafuta Aisha kumwambia kwamba bwana, usiku wa jana kuamkia leo kuna 1 2 3 na mpaka sasa hiki kinaendelea, kabla ya kufanya maamuzi ya kwenda polisi.
Baada ya kuona Isha Mashauzi mwenyewe hakuja. Hiyo, yani hakuna mtu alinitafuta. NIVA kunitafuta, Isha hakunitafuta, Esha hakunitafuta. Yani wale wote nilikuwa nao hawakunitafuta. Mimi niliona tu isiwe tabu, acha mimi niende polisi ndio watanisaidia. Kwa sababu wenyewe wanajua kwamba kulikuwa na hiyo shughuli, kwa nini hawajanitafuta? Si unaona? Lakini Aisha yeye mwenyewe BUHETI alikuwa ameshaniambia mimi Flora siwezi tena kuja Juma Christmas Day, nimepata wakwe wangu wamekuja, wanakuja. Yeye keshaniambia yeye hatakuja. Kwa hiyo naomba ufanye siku nyingine. Nikamwambia mimi nitakuwa na safari ya kwenda Moshi, kwa hiyo naomba tu tufanye siku hii kwa sababu na watoto nishawaambia wasiende Moshi, wanisubirie. Kwa hiyo nikifanya hata siku nyingine muda unaisha na watoto wanatakiwa waende Moshi. Kwa hiyo itakuwa tu tutafanya sisi tu. Umeona? Sasa yeye ilikuwa hamna umuhimu hata wa kumpigia hiyo siku. Yeye mwenyewe kashasema hiyo siku hataweza kuja. Yeye mwenyewe kashajitoa na alikuwa aje. Tulikuwa tushapanga aje. Kwa hiyo wanajua wenyewe walikuwa wameshapanga vitu gani. Umeona?
Kwa baada ya kuja polisi nini kiliendelea?
Baada ya kuja polisi sasa ilikuwa jioni jioni walimpigia. Wakasema ni hivyo sisi tunamjua huyu bwana sijui nini nini. Alafu baada ya kuambiwa alichonifanyia wakaanza kuniambia mimi wewe huoni kama unajidalilisha? Au polisi wananiambia mimi. Nikamwambia nyie kumbe ndo mnafanya hivi. Mimi nakuja kushtaki kitu kwenu, mnaniambia mimi najidalilisha. Sasa mimi sijidalilishi, sijali kujidalilisha. Nawaambieni ukweli uliopo. Kanifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Na pia kaniibia. Sasa wako pale wanaandika, unajua yani unaongea alafu watu wanaandika vitu. I didn't know. Sasa wanaandika vitu gani wala nini? Mara sasa wakaanza kumpigia simu, uko wapi NIVA? Hapa ni kituo cha polisi, sisi polisi tukijua mambo yenu sisi nyie wasanii tunawapigieni tu simu mje kituoni, uko wapi? Tunakutaka uje kituoni mara moja. Akasema yuko wapi? Bagamoyo. Sawa. Akaambiwa sasa fanya utakayofanya, lakini tunataka ufike kituoni mara moja. Kwa hiyo hiyo Jumapili hakufika, akaja hiyo siku ya pili jioni jioni wananiambia, wananipigia mimi wananiambia amefika NIVA yuko hapa, kwa hiyo njoo. Mimi nikaenda sasa nikakutana naye pale, nikakutana na hao kina Aisha. Yaani wale mamovie movie wote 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 pale palikuwa pamefurika hata. Imekuwaje muone huruma, msamehe sijui nikasema.
Nani anakuambia maneno?
Au Aisha sasa. Aisha BUHETI.
Aisha Mashauri.
Esha BUHETI. Na mimi nawachanganya majina, Esha BUHETI huyo. Ananiambia, kulikoni kwa nini hata hujaniambia? Naambia sasa sijawaambia, nyie wenyewe mngekuwa mnipigia simu mngeniambia. Sasa nyie kwa sababu NIVA kawaambia ameitwa polisi ndio mmeanza kunitafuta. Umeona? Mbona mjanitafuta mkaniambia hata engagement iliendaje? Si nyie ndio mngenitafuta shogangu, na wewe ndio tulikuwa nawe, na wewe ndio ulikuwa unanunua pete. Umeenda kununua pete na NIVA. Si angenitafuta ananiambia hata imekuwaje? Hakunitafuta wala nini. Alivyokuja sasa pale polisi ndio anaanza kuniambia nimsamehe. Alafu isitoshe anaanza kuambia polisi, mapolisi wanamwambia na zile pete zake ziko wapi? Hizo pete zangu alizochukua ndani sasa. Alichukua pete, mikufu nini amevaa ambayo ni ya kwangu kavaa mwenyewe. Nikamwambia Hivyo vitu vina wenyewe, akasema anavaa hapo nitakurudishia. Nikaambiwa, akaambiwa sasa hivyo vitu viko hapa, maana hivi vitu unaambiwa ukupewa umechukua mwenyewe. Isha akaanza kusema, vitu vyenyewe vya kawaida tu. Anasema hivi pote vyenyewe vya kawaida. Nilisikia sira pale nilikuwa nataka kumpiga hiyo Isha. Nikamwambia huwezi kusema vitu pete zenyewe za kawaida wakati hujui hata shilingi ngapi. Kwa hiyo usione vitu vya kawaida, hiyo pete sio za kawaida unavyoziona wewe, ni za kawaida. Ndio wale polisi akaniambia, na kweli unavyoongea wewe hizo pete unazijua shilingi ngapi? Kwa nini unaongea hivyo? Nikamwambia wewe usipoangalia mimi sio mtu wa kuchezea chezea, unaona? Hapo sasa hii wakaanza kunishikia sijui nini, nikamwambia no, wasizoee watu hivyo. Yeye amekuja hapo na uchungu. Haje anijali mimi, anamjali NIVA. Anamtetea. Sawa. Wakatushika pale, wakatuamua pale, akaomba msamaha, basi naomba unisamee Mbutananga na kujua una roho nzuri. Nikamwambia no, usinichezee. Kama na roho nzuri ungenionea huruma mimi. Nimekwambia nimetendwa, lakini hujali, unamjali huyo NIVA. Kwa hiyo mimi sitaki ushoga na wewe, na umeshaomba msamaha, basi mimi nikusamee, lakini ujue ulivyofanya sio vizuri, sijapenda. Wakamwamrisha sasa, akamwambia gari ya NIVA iko wapi? Akasema iko kwake. Akaambia tunataka hiyo gari, tunataka kwenda kwenye hiyo gari, kuna vitu humo ndani tunataka tukavitoe. Maperfume kachukua nini? Tukaenda kwa search tukakuta kwenye gari. Na gari kaipaki kwa Aisha. Huyo BUHETI. Kukaa kidogo hivi namuona tena mume wake kaja. Imekuwaje? Sijui nini. Naomba basi tufanye nini Aisha? Kwa nini unamfanyia hivyo mwenzio? Akamwambia sikiliza, mmejua nini kimefanyika hapa? Kwa hiyo basi sisi tutamtoa sisi. Umeona? Wanaanza sasa kunitenga mimi wote. Nikamwambia polisi, sikiliza, mimi naomba sheria ifuatwe hapa. Sitaki cha ushoga, sitaki sijui kwa marafiki, sitaki cha nini. Ninaomba tumfuate sheria. Basi. Polisi wakasema tumeona kweli hivi vitu bora sisi turify wapi? Oyster Bay kule. Ndio wakachukua sasa vile vitu, akamwambia vitu vingine viko wapi NIVA? Akasema viko wapi lodge? Sijui lodge gani huko. Wakatoa ufunguo tena wakaenda mpaka lodge huko alikokuwa. Wakaenda sasa wakachukua vitu vingine huko. Wakaleta ni kila kitu, baadhi ya vitu vingi, nilisema vile vitu vingine nilivyomnunulia majinsi manini hivyo sijavipata, sijui raba sijui nini viatu hivyo hawajavileta. Yaani hata sikuwa na haja navyo kwa sababu kama gari nimeshabadilisha matairi yote nini. Yaani gari ukiona sasa hivi yani kama mpya. Umeona? Na hivyo ni vitu ambavyo yani ananiambia tu nifanye. Unajua mtu sijui hata unifanyaje. Yaani kila kitu anachoniambia nafanya. Kwa kitu gani jamani huku ushaumizwa? Sio ndio nasema kuna kitu mimi kanifanyia sio bure.
Kwa hiyo baada ya yote hayo kuendelea, mwisho wa ili sakata mpaka sasa limekaaje? Polisi wanasemaje?
Hapatikani, simu yake haipatikani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anahitajika aende kituoni. Na hawampati, lakini wanasema tutampata.
Na baada ya kutokea hili, NIVA aliwahi kutafuta private labda kutaka kuzungumza na wewe ili mlimalize?
No, hapana kabisa. Hata hao marafiki zake, hata hao kina Isha hawajanitafuta tena mpaka leo.
Kesi ambayo umeifungua hapa Oysterbay Polisi ni kesi ya namna gani?
Ya kubakwa na wizi.
Na kwa wizi wa shilingi ngapi?
Ndio sasa wizi wa hizo pound 540 pound, na zikiwa hizo shillings ametoa kama tuseme maybe 200,000, kitu kama hicho. And then sasa hizo milioni 2 ambazo yeye aliniambia nini nimkopeshe kwa ajili sasa ya pete, umeona. Kwa hiyo vyote ni vitu ambavyo sahau hivyo vitu vingine mimi nimemfanyia na yeye pocket money nilizompa, yani hela nyingi nyingi tu. Lakini sasa hivyo hapo ndio vile sasa hizo za kuniambia kwamba nimkopeshe milioni 2 na hizo 540 pound alizochukua na hizo kama 200,000 hivi kama sijakosea alizotoa tena shillings.
Sawa.
Yes.
Na kwa namna ambavyo umeelezea scenario nzima ya swala hili, namna gani Isha BUHETI anahusika kwenye hili jambo lenu wewe na NIVA?
Kwa nini naona wamehusika Isha? Kwa sababu yeye ndo alileta hiki chanzo cha pete na akasema wanaenda na yeye kununua. Sasa kilichomfanya wasiende tena kununua ni kitu gani?
Na yeye ndio nilikuwa nimemwamini zaidi kwa sababu kishaniambia mpaka pete yenyewe anaenda kununua ni kama Elizabeth Michael. Na yeye mwenyewe nikamuuliza pete imefikia wapi, akasema tunaenda madukani kesho na kaka. Ndio maana mimi nasema kwamba hawa lazima wako connected, yani anahusika. Yes.
Na ulijisikiaje baada ya Isha Mashauzi kukutafuta tena tangu ule usiku wa mwisho mlioachana pale?
Isha Mashauzi kiukweli hakunitafuta ile ya asubuhi. Alikuwa aje saa 3, sasa hajanipigia simu wala hajaja. Mimi ndio nikasema basi hawa watakuwa na wao, sijui imekuwaje, labda NIVA akamwambia usimpigie tena wala usimtafute, sijui. Na mimi hakunitafuta, walianza kunitafuta wakati 26 I think. Wakati NIVA kashawaambia mimi naitwa polisi, ndio sasa wameanza kunitafuta. Na mimi kwa kweli sikuongea naye Isha Mashauzi kwa sababu alikuwa anajua anakuja saa 3 tukanunue nguo. Kwa nini hakunitafuta hiyo saa 3? Kwa nini mpaka kesho yake ndio anakuja kunitafuta wakati ameshaambiwa NIVA yuko polisi?
Asante sana Flora Limo, mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umeweza kutazama malalamiko ya Flora Limo, na hapa tunaweza tukasema ndo tumeanza, kwa sababu yuko NIVA, yuko Esha BUHETI ambao wanatakiwa kuzungumza kwa nini waliweza kufanya hiki ambacho Flora Limo anakilalamikia. Aisha Huseni, endelea kutazama Global TV Online.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.